Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuamua kukaa barabarani hapa, nimeshindwa kuvumilia, nimeona nisimame niwasalimu sana. Lakini nafurahi kwa nyimbo zenu nzuri jana mlivyoimba. Nataka kuwahakikishia kwamba serikali ninayoiongoza ipo pamoja na ninyi katika kuhakikisha mnafanikiwa katika elimu yenu. Na ndio maana tangu tumeingia madarakani tumeamua kwamba serikali itakuwa inalipia ada watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, ili wazazi wenu wasiendelee kusumbuliwa. Lakini mtakapokuwa mnashinda kwenda form 4, kwenda chuo kikuu na kadhalika, kule napo serikali tumepanga mikakati ya kuwa tunawapa mikopo wanafunzi wanaofaulu vizuri. Na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 473. Ninachowaomba wanangu, bahati nzuri mimi mwalimu, mimi nilikuwa nafundisha chemistry na mathematics, lakini mke wangu pia ni mwalimu. Hebu atoke tu nje, wanataka wakuone kidogo. Mpanda Sekondari oye! Sasa nimuombe mke wangu awachangie angalau hata mtanunua nyama au nini au nini. Unawachangia kiasi gani hao watoto wa Mpanda Sekondari?
Nachanga milioni 1.
Mpanda Sekondari oye! Njooni kabisa kabisa hapa ni wakabidhi mimi hapa. Headmistress wa hapa yuko wapi? Au kiranja mkuu? Kiranja yuko wapi? Kiranja. Na kiranja wa wanafunzi yuko wapi? Yuko wapi kiranja? Haya, sogea hapo wakabidhi. Huyu hapo mwalimu. Wanafunzi oye! Ile ni shule gani ile? Isukumilo. Wanasukuma nini hawa? Wanasukuma maendeleo, si ndio? Sasa wanangu, kwa sababu nimeshamaliza kuwachangia, na mimi nichange kidogo kama baba. Kwani mna shida gani kubwa kabisa hapo shuleni? Kwa sababu kama ni kukarabati shule tunaikarabati vizuri sana. Tatizo ni nini? Maji. Mwalimu ni nini? Hebu eleza mwalimu. Mpe maiki mwalimu hapo.
Changamoto kubwa tulionayo kwa sasa ni maji. Tuna kisima pale ambacho baba, kama ingekupendeza ungetukamilishia kile kisima, changamoto ya maji ingeisha kabisa.
Na ninyi kule mna changamoto gani? Ni hiyo hiyo ya maji. Kiranja wenu aje hapa, mwalimu wenu au kiranja yuko wapi? Ndio kiranja eh? Au mwalimu? Mwalimu mna changamoto gani?
Asante Mheshimiwa Rais.
Na walimu wenu wazuri wazuri tu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Changamoto kubwa ambayo tunaipata, pamoja na kwamba tunakushukuru sana kwa huduma zote ambazo umetupatia, elimu bure, tuna madarasa yanajengwa, mambo ni mazuri, lakini madawati ni tatizo.
Kwa hiyo huku ni madawati, huku changamoto ni maji.
Tunaomba msaada.
Sasa na mimi Nilicho nacho labda nichangie huku, nitachangia milioni 3 na huku nitachangia milioni 3. Kwa hiyo kama ni kutengeneza madawati, mwalimu utatengeneza wasaidie watoto wetu. Kama ni kuongeza ya maji huku mkaongeze, lakini ile ya mama mliopewa nafikiri hiyo mkafanye sherehe hata kula kidogo. Haya mwalimu, njoo nikukabidhi hiyo milioni 3. Haya, asante sana. Na wewe mwalimu, njoo nikukabidhi hiyo milioni 3. Asante sana mwalimu. Mpanda Sekondari oye! Hiyo inaitwaje? Isukumilo shule ya sekondari oye! Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Mna wimbo wenu wa shule hapa? Hebu muimbe basi hata beti mbili kidogo nisikilize. Haya, 1, 2, twende.
Tunajivunia yetu ya Tanzania, tunajivunia ni elimu, nidhamu, uadilifu, huo ni utu bora. Ni elimu, nidhamu, uadilifu, huo ni utu bora. Twakuomba Mungu tusaidie, twakuomba
Mungu tusaidie.
ni elimu, nidhamu, uadilifu, huo ni utu bora. Mpanda shule yetu twaipenda, inawahudumia vijana wa Tanzania. Twaipenda, inawahudumia vijana wa Tanzania.
Asanteni sana, mjuze makofi. Niwaombe wanangu wote wa shule zote mbili, mjiepushe na ngono, zembe, lakini kwa ujumla mjiepushe na ngono kabisa. Nataka siku moja nikija hapa niwakute wote mmemaliza, wote mko chuo kikuu, na ninyi ndio mkawe walimu wa kesho, ninyi ndio marais wa kesho, ninyi ndio mawaziri wa kesho. Ninawaomba sana wanangu, uwe mvulana uwe msichana, hayo mtayakuta. Inatia uchungu sana tunapotoa elimu bure, halafu na wewe unakwenda kutoa bure huko kwa wajamaa, haviendi. Nataka mfanyeje? Msome. Wangapi watasoma bila kufanya haya mambo? Mungu awabariki sana. Nimekuja na mawaziri hapa. Hebu simameni hapo mbele wawaone. Huyu wa kwanza ni Waziri Dr. Kalemani. Tulikuwa tumekuja kuweka msingi kwa ajili ya ujenzi wa stesheni kubwa ya umeme hapa. Aliyesimama pale wa pili ni Profesa Mbarawa. Yeye ni waziri wa maji, na shida yenu ameshaisikia. Anayefuata ni waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Anayefuata ni waziri wa ardhi, Mheshimiwa Lukuvi. Anayefuata ni waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hasunga. Anayefuata ni waziri wa madini, ndugu Biteko. Anayefuata ni waziri wa mambo ya ndani, ndugu Rugora. Anayefuata ni waziri wa barabara, Injinia Kamwele, na ni mbunge wa Mlele hapa.
Ninao wengine wengi, lakini nitoshe tu hawa. Yule mwanamama kamishna jenerali wa immigration, njoo hapa uwasalimu kidogo. Hebu mpe maiki kapande kwenye gari hapa wakuone kabisa. Huyu ni mwanamama,
Mpanda oye! Shule ya Mpanda Sekondari oye! Na mimi nawatakia msome kwa bidii, na siku nyingine tena atokee kamishna jenerali wa uhamiaji mwanamke. Mungu awabariki.
huyu ni mwanamama kama ninyi. Amesoma kuanzia darasa la kwanza, akamaliza la saba, akamaliza form 4, akamaliza form 6, akaenda kuchukua digrii ya kwanza, akachukua digrii ya pili, akachukua digrii ya tatu, mpaka akaitwa Dr. Makakala Anna. Na yeye ndiyo kamishna jenerali wa uhamiaji Tanzania nzima. Wanawake oye! Wanawake wanaweza, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Magu baba jembe, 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 kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, viongozi wote na tuchape kazi, wananchi wote tuiunge mkono.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.